Moja kati ya vitu ambavyo tunajivunia ni kuona Watanzania wakipambana kuhakikisha kwamba maisha yanaenda. Leo tuko katikati ya mji wa Kahama, kama ambavyo unaona, hii ni bidhaa ambayo imezalishwa kwa mikono yake mwenyewe. Kuna mengi zaidi tutakwenda kufahamu, kile kinachobaki ni wewe kuweza kumpa support zaidi. Mimi ni Emmanuel Mlelekwa, nyuma ya kamera Dibash, twende tukafahamu mengi zaidi ambayo ndugu yetu anayafanya.
Na kwa jina kamili naitwa Charles Benedicto Mboto, ila kwa jinsi walivyonizoea watu wengi wananiita Mkushi au Rasta.
Okay, Mkushi Rasta sio jina geni kwa mwana Kahama. Mkushi, pengine kwa faida yule ambaye anafuatilia, unaadili na nini hasa?
Mi sana nadili na masuala ya utamaduni ambao ni kacha yetu asili. Sana tunatengeneza viatu vya kacha, kuna vya ngozi na vitu vingine baadhi, ila sana tunadili na viatu.
Watu wengi wenye imani ya Kirasta ukifuatilia wanadili sana na kacha, tamaduni. Wewe unafanya hichi kitu, hukuona ufanya vitu vingine ukabaki humo humo kama ambavyo marasta wengine tunawashuhudia?
Yes, ni kweli kwa imani ya Rastafari wengi tumedili katika kazi za kujiajiri wenyewe kama kacha. Kwa upande wangu mimi vitu tulishafanya ni vingi zaidi, ila baada ya kuzunguka huku na huku ikabidi turudi kwenye asili yetu ambayo ni kacha. Yes,
Lini umeanza rasmi kazi yako hii?
Hii kazi yangu rasmi kaka nimeanza mwaka 2018. Yes, hapo ndio nilipojipata na kuanza hii harakati ya ukacha zaidi na zaidi.
Kwa faida ya mfuatiliaji, nini na nini ambacho unakitengeneza hivi vitu vya kitamaduni?
Kwa vitu vya kitamaduni ni vingi tunatengeneza, tuna viatu, kuna chupa za urembo, kuna yani ni vitu vingi tunavyovifanya. Ukihitaji fimbo yako jinsi ya kudesign, tuna design. Ukihitaji maua yanayohusiana na kacha tunatengeneza, ila kikubwa zaidi tunadili na viatu, maana hivyo vingine ambavyo nimekutajia ni vingi ambavyo vinakuja kwa oda ya mteja anavyovitaka, ila sisi zaidi tumejikita kwenye viatu vya kacha vinavyotengenezewa nyuzi kwa njia ya kutumia mkono. Yes,
Handcraft. Viatu mnatengeneza kwa mfumo gani? Ninaviona tayari vishakuwa vimekamilika. Sorry, hiki cha juu naweza nikajua ni vitu vya mikono. Hii matilio ama malighafi ambayo inapatikana unakuja kuwekea hivi vya juu hapa. Na yenyewe unatengeneza?
Amna malighafi hizi zote ambazo ziko kwenye hichi kiatu, hizi malighafi zinanunuliwa zikiwa kwenye kama hii taili inanunuliwa kwa kwenye mfumo wa taili nzima, ndipo wanapotokea watu wengine ambao tunatakiwa tugawane kazi. Kuna wanaozichuna, mimi nafika pale nachukua. Kuna hii tunaita follow, hii inayouzwa kwenye maduka yetu. Kuna hili bango la juu carpet pia inauzwa. Mimi ninachofanya ni kwenda kununua ile malighafi kule kwenye maduka. Ninapofika hapa ndo naanza kutumia utundu wa ambao baba kanibariki, kipaji alichonibariki kukitengeneza kiatu mpaka kinakamilika.
Kuna sehemu umepita kusoma ama kujifunza kile ambacho unafanya hiki ama ni by nature?
Hii naweza nikasema kwa upande wangu ni nature ambayo tayari ipo kwenye familia yangu. Kuna makuzi yangu jinsi nilivyokuwa, nimekuta kuna ndugu zangu wanatengeneza hizi ya kazi wamefanya, ila baada ya siku mimi kupambana huku na huku, nikaona mwisho wa siku kwa nini sirudi kwenye kacha yangu. Ikabidi sasa nikae na mjomba wangu ambaye amenipa shule ya kwanza, unaanzaje kupanga nyuzi, unaanzaje kufuma, unakimalizaje kiatu. Tayari nikawa nimeweza kupitia hicho. Ile ukija in deep ndani ya familia ni kitu ambacho kinafanyika. Yes, I.
Wapo ambao wanafanya. Ili kuchukua muda gani ukaiva ukasema na mimi naweza nikafanya mwenyewe badala ya kutegemea anko aweze fanya jambo?
Okay, kweli mimi hii rasta ilinichukua ni muda mchache sana, maana tayari kwenye macho ya kuona nilikuwa nimeshaona sana, ilikuwa bado ni kwenye njia ya kufanya kitendo. Tayari katika kuona nilikuwa nimeshatengeneza kitu ndani ya kichwa changu kwamba bana, unaposhika kitu fulani njia yake ni 1 2 3. Haikunichukua muda sana, ni baada ya miezi kama miwili mimi tayari nilikuwa nishafanya kitu na nikaweza rasta.
Ndani ya miezi miwili ukawa mbobevu kwa hicho ambacho unafanya. Unauzaje? Una soko ama ni ofisini kwako hapa ambapo tumefika hata sisi wanakuja kukutembelea na wanapata bidhaa?
Kwa kuhusiana na biashara bado sijapata soko, ila kwa wengi zaidi wanaonifahamu kuna watu ambao nawatumia kazi ambao wako mbali zaidi wanaoielewa kazi natuma, ila zaidi na zaidi vingi nauzia hapa hapa, wanakuja wana ndugu, wanaona harakati, tunachangiana, hivyo maisha yanazidi kusonga kaka.
Oda unazipokea kwamba bana nitengeneze kitu fulani?
Yes, oda nazipokea na ninautuma mzigo popote pale mteja atakapohitaji.
Nice. Kila kazi na changamoto, na sisi huwa tunazungumza na watu wanatupa experience. Binafsi kwako changamoto ni zipi ambazo umekutana nazo?
Changamoto kaka katika kazi lazima zipatikane na zipo. Leo naweza kuzungumzia changamoto kwamba anaweza akaja mteja kakipenda kiatu, katika kuangalia angalia akawa labda kaona kasoro sehemu, anakwambia bana Rasta, hii kazi mbona hapa iko hivi na hivi, hapa iko hivi. Kutokana na ile changamoto tayari unajifunza. Au anaweza akaja mteja umemwambia bana, hii kazi na bei fulani. Mfano mi bei kazi yangu hapa kwa bei ya chini naiuza shilingi 15,000 bei ya mwisho, ila mteja akaja anakwambia kaka, mimi na shilingi 7,000, alafu nakuta kazi kaipenda, tayari anakuweka kwenye changamoto ya kufikiria, je, hii kazi nimwachie kwa 7,000? Kaishaipenda na anakung'ang'ania. Hiyo pia na yenyewe ni moja ya changamoto. Bado kuna changamoto zinazokuja za hapa na pale, hivyo yani kaka.
Hii kazi ambayo unafanya ndio inaendesha maisha yako kwa ujumla, na kama kuna kitu kingine, hii inachangia vipi kwenye kuendesha maisha yako?
Kaka, naweza nikasema, naweza nikamshukuru Mungu kwa kipaji alichonipatia kutokana na kuendesha familia yangu kwa hii kazi ninayoifanya. Kaka, ni kweli mimi nakizi mahitaji yangu. Nina kwa umri nilionao bado sijawa na naweza nikasema zani kwangu au nyumba yangu ya kusema kwamba nimejenga hivi ndio inanilipia kodi, ndio inakula, ndio inafanya wanangu wasome. Japo bado nahitaji nguvu zaidi na zaidi ili kusudi niweze kufikia malengo, ila kwa hapa nilipo ni kweli nakizi mahitaji yangu na ninafanya kitu ambacho kipo ndani ya nafsi yangu kutokana na kazi yangu Rasta.
Wanasema maisha ya Watanzania wa Afrika wengi toka ndo ule. Wewe una ofisi yako hii, umeridhika kuwa na eneo hili ama ziko plani za kutanuka zaidi ya hapa?
Kweli naweza nikasema kaka, kwa sasa hivi bado sijalizika na plani ya hii ofisi kaka bado ni ndogo sana kwa plani zangu na vitu vilivyopo bado ni vichache sana. Matamanio yangu na furaha yangu nahitaji hapa pakue zaidi na zaidi, na patakuzwa na nini? Patakuzwa na wadau ambao watakuwa wanakuja wananichangia bidhaa yangu, wananipa kile ninachokihitaji, tunazidi kusapotiana. Yani support ya wadau mimi ndio itanifanya hapa nikue zaidi na zaidi kaka.
Ukiangalia rate, bidhaa ya bei ya chini inaanzia shilingi ngapi na ya bei ya juu, ama ni kati ya shilingi ngapi na shilingi ngapi bidhaa zako zinapatikana kwa bei hiyo?
Kaka, nina kiatu kama hichi. Hichi kiatu bei yake inaanzia shilingi 18,000, ila bei ya mwisho ni shilingi 15,000. Na kuna viatu ambavyo vipo vingi zaidi na zaidi. Sema kwa sasa hivi umekuja umekuta ni mzigo mwingi nimeupunguza, ila kuna viatu vinavyoanzia 20,000 na kuendelea. Ni kutokana na kiatu jinsi kilivyo, ila kinakuwa ni chakacha hivi hivi unavyokiona, ila sasa kinakuwa ni muundo tofauti na hichi jinsi kilivyo au jinsi hichi kilivyo. Yes I.
Kwa siku umepiga sana, unaweza ukaingiza shilingi ngapi? Na siku unasema leo hali sio hali, inaweza kaingia shilingi ngapi?
Kweli kaka, kusema kutokana na kipato Rasta, hiyo naweza kusema ni baraka ya muumba wangu ambao anaweza akabariki kwa siku kaingiza shilingi kadhaa. Hivyo kuna siku kaka unaweza ukakosa kabisa. Siwezi nikasema kwamba eti kila siku unaingiza. Kuna siku unakosa, kuna siku unapata. Hivyo yani nazidi kumshukuru Mungu. Ila nikisema nipigie hesabu nitakuwa nakosea hapo na kumkufuru Mungu. Maana kwa muumba yeye ndo anapotujalia. Unaweza ukapata, kuna siku unaweza kaka kweli ukakaa ukapata zaidi kuanzia shilingi ngapi huko tunavyozihesabu namba Ukapata zaidi. Kuna siku unaweza ukakaa bana jaa akasema rasta, kwa siku ya leo ache hii riziki nimpatie nani? Nimpatie mtu fulani. Ila kwa sababu unafanya kaka, huwezi kukosa. Yes, haiwezi ukakosa rasta.
Kiatu kimoja kinachukua muda gani kukikamilisha?
Kaka, kiatu kimoja kwa uzoefu, naweza nikasemea uzoefu. Kwa uzoefu kwangu mimi kiatu kimoja kukikamilisha kuanzia ninapoanza kuipanga nyuzi, design kama hii, ninapoanza kuipanga nyuzi, ninapokuja kuikamilisha ni ndani ya saa 1.5 kiatu kinakuwa tayari kishakamilika. Maana kwa siku unaweza ukapiga pea tatu, kama huna harakati sana nyingi za hapa na pale unaweza ukapiga pea nne kutokana na muda na spidi yako. Ila kama hauna uzoefu na hichi kitu, kwa siku unaweza kukaa ukakomea pea ni moja tu.
Kuna mtu alishawahi kukuletea design ya kiatu ambacho huna uzoefu nacho akakupa, ama akaleta kitu ambacho hujawahi kufikiria umtengenezee?
Kweli walishakuja, wanakuja kaka, wanakuja wanatoa idea, na mimi kitu ambacho naweza nikakaa nikamshukuru Mungu rasta, siwezi nikasemea kwa kujisifu au vipi, hamna. Namshukuru Mungu tena na tena. Mimi kazi kaka inapokuja ambayo sijawahi kuishika, ila nikimsikiliza mteja wangu maelezo yake na kitu anavyokihitaji, na tukakaa tukashauriana, mimi kuifanya ile kazi naweza. Jinsi atakavyonielezea, bana rasta, hichi kiatu changu nataka kiwe hivi, hapo nibadilishie hivi. Kaka, mimi kwangu hamna kinachoshindikana
Ushawahi kudhulumika?
kwenye biashara kaka. Ni kweli nishawahi kudhulumika si zaidi ya mara moja. Zote ni changamoto za biashara. Unamwamini mteja kwamba bana nipe kazi, kwa sababu mmeshafanya kazi muda mwingi. Unamwamini mteja, nipe pea kadhaa niende, baadaye nitafanyaje, nitakutumia mkwanja. Ila mtu akienda anaenda moja kwa moja, ukipiga simu haipokelewi. Hivyo yani kaka, zote zinakuwa ni changamoto za maisha na biashara yetu. Yes.
Kahama hatuna maeneo ya makumbusho. Vitu ambavyo unafanya asilimia kubwa pengine tukishuhudia viko kwenye makumbusho kule, watu wanajifunza, na hii elimu ingeenda kwa upana zaidi, kwa sababu kuna eneo watu wanaweza kujifunza wa kigeni na wa ndani ya Tanzania. Unaonaje kukosekana kwa maeneo ya makumbusho kwa Kahama? Pengine kwa kazi zenu hizi za mikono mnavyofanya zinaweza zikawa zinaturudisha nyuma kiasi gani?
Kaka, tukisemea kuhusiana na makumbusho, ni kweli unajua eneo la makumbusho siku zote huwa linadili sana na vitu asili, na likiwepo eneo la makumbusho na imani wageni watakuwepo ni wengi zaidi. Kupitia hii kazi yangu ya mikono rasta, leo tunaongelea wadau kwamba nikipata wadau zaidi na zaidi nitazidi kutanuka hapa na kufika sehemu fulani. Ila kumbe angekuwepo tayari makumbusho, hichi kitu unapokipeleka pale tayari wadau unawafanyaje, unawapatia pale pale eneo husika. Kwa tu sisi wanasanaa ni kweli inatukosti kwa kiasi kikubwa, kwamba kitu chako unakitengeneza unakuwa nacho mwenyewe, hauwezi ukakitoa. Hata kama ukikitoa kitaenda kitakomea kwa mtu mmoja, wawili, watatu, kimerudi. Unaona kaka, ndio hivyo, inatukosti sana yani. Ila kama endapo ingekuwepo na imani, hata haya mahojiano leo tusingeyafanyia hapa. Leo ungenikuta kwenye eneo la makumbusho nikiwa na watu wengi tumezunguka hivyo, wanaangalia bidhaa hivyo, tunazidi kufurahi zaidi kaka.
Leo hii tunazungumza na wewe katika nafasi hii. Kuna wengine wanakaa, fursa wanazo, lakini hawajathubutu. Tutumie muda wako, una kipi cha kuwashauri ambao hawajaamua kufanya kile ambacho wewe ulithubutu?
Kweli kaka, mi cha kuwashauri ndugu zangu, kwanza nataka niwarudishe kwanza kwenye ukuu wa uumbaji. Muumba wetu anatuambia na anatupasa kwamba asiyefanya kazi na asile. Kwa nini? Ana makusudi yake. Yeye mwenyewe hapumziki kutulinda sisi wanadamu, anafanya kazi. Leo tukija kwa vijana wengi kaka, ndio tunashindwa kuthubutu kufanya kile kitu ambacho kitatufanya sisi tufike. Vijana wengi kaka, sasa hivi tumeshakuwa watu wa mtaani. Ila kikubwa ninachoweza kuwashauri katika maisha rasta, ili kusudi uweze kufika pale unapopahitaji, lazima ufanye kitu ambacho kitakufanya ufike. Unaona, Muumba wetu anachohitaji wewe ni kumtengenezea sababu. Hata unapokuja kulaumu baadaye, Tayari kuna cha kuongelea. Naweza nikaushauri tu vijana wenzangu, upande mwingine unaweza tukaita masela hivyo, yani katika uumbaji wa dunia jinsi tunavyoenda, kikubwa walichonacho na fikra wanazozifikiria wasubutu kufanya. Kupitia hilo Muumba atawasaidia. Tusipende kukaa vijiweni kaka. Mimi leo naweza nikaja na kukuta mimi tayari na harakati yangu, 2000 mfukoni, 3000 haikosi, ukaniomba 500 nikakupa, ukanichukulia wa maana sana. Ile unaponiulizia kuhusu mchongo, bana kaka, hii 1 2 3 tunafanyaje? Nitakwambia kuna matofali sehemu, nenda kasombe. Ukisomba siku ya kwanza, siku ya pili, tayari utajitengenezea mwendelezo wa kukipata kile unachokihitaji. Tusikae tu vijiweni na kuzidi kulaumu maisha magumu. Hamna maisha magumu rasta. Maisha magumu ni wewe unajitengenezeaje maisha yako. Ukidrei kutokufanya kitu, maisha yatakuwa magumu kwako tu, na siku zote lazima uingie kwenye dimbwi. Kama sasa hivi tunavyoona, mtu unakuwa mwizi, unachukua mali ya mwenzio ambayo hujaitolea jasho, kinachofuata ni laana kwako, huwezi kuendelea. Ili unapopambana na chako rasta, unapomwomba Muumba wako anapokusaidia rasta, unapofanya lazima ufike pale unapopahitaji, na hautaweza kukaa ukatamani cha mtu. Kikubwa tupambane, tusubutu. Binadamu sisi ndio wenye sapoti kubwa. Sisi binadamu kaka, tuko sehemu mbili, mwanga wetu sisi kwa sisi, na sisi ni watu wabaya kwetu sisi na sisi. Naposema mwanga kaka, napokuja kwako kaka, sina 1 2 3, naomba unisaidie katika 1 2 3. Kaka, unaweza ukanipa mchongo katika kuulizia, maana mimi sina future ya kufanya chochote. Napokufuata wewe, unaponishauri, tayari unanitengenezea daraja ya kufanyaje la kufika. Vijana wenzangu wasiogope kuulizia changamoto za maisha. Vijana wenzangu wasiogope kutafuta harakati popote pale. Kazi ni kazi. Kikubwa shika mali yako, pesa yako, kinachohitajika na wewe ishi nacho, tutakufanikiwa na Mungu atatusaidia katika hilo rasta. Tusikate tamaa katika maisha. Kukata tamaa kwa maisha ya mwanadamu ni dhambi kubwa sana. Endapo Mungu angekata tamaa kwetu sisi, tusingeweza kufika hata hapa leo. Ila Baba anakupa pumzi, unaamka salama, kila kitu kakujalia, alafu wewe mwanadamu unajikatia tamaa, unashindwa kufanya kazi, unamwibia mwenzio. Ila kuna mwingine anafanya kazi zake vizuri kaka, na ni mfanisi wa kila kitu, ila kaamka anaumwa leo, kalazwa kule, hakuna anachokifanya muda huo. Kuna wengine ndio hivyo, anatoka nyumbani anaenda katika harakati zake, baba kamjalia, anapata tatizo njiani, anashindwa kuendelea. Ila sisi tunaobaki mtaani tuna kila kitu, ndio tunalalamika maisha magumu, hatufanyi kazi. Hivyo yani tupambane kufika pale tunapopahitaji, na Mungu atatubariki vijana, na tuendelee zaidi na zaidi.
AKA ni Mkushi.
Aile.
Sawa. Mkushi bana, kwa yule ambaye anahitaji bidhaa yako, umesema kuna watu wanaweka oda pia na wengine wanakuja hapa kwenye ofisi yako. Mawasiliano na location unapatikana maeneo gani hapa Kahama?
Mi kwa kama napatikana hii Isaka Road, Isaka Road ambayo nimepakana na soko la mkulima. Hapo unaweza ukaipata kazi yangu sana, napenda kuziweka status yangu au Instagram kwa jina ambayo natumia Charles Mboto, unaweza ukaziona kazi zangu hivyo, yani nazidi kujulishana zaidi na zaidi.
Bana, mzigo huu hapa kutoka kwa Charles Mboto, yeye anajiita Mkushi. Tumezungumza mengi zaidi yanamhusu yeye na bila shaka umejifunza. Kikubwa zaidi ni kusapoti. Hivi ni vitu vinatengenezwa kwa mkono kabisa na kwa bei ya Kitanzania unaweza ukavipata. Yamekuwa mengi zaidi, ni wewe kutembelea YouTube channel yetu ambayo ni Gold TV. Unaweza ukafanya kitu kizuri tu kwa kushare, kulike, kucomment, alafu mambo yakawa mazuri zaidi. Nyuma ya kamera alikuwepo Dibash. Mimi ni Emmanuel Mlelekwa. Wakati mwingine mpambanaji tutakuja naye.